Uganda imekamata maafisa tisa wa Wizara ya Fedha kwa tuhuma za udukuzi na wizi wa dola bilioni 6 Benki Kuu. Sasa polisi nchini Uganda inawashikilia maafisa hao tisa wa Wizara ya Fedha kama sehemu ya uchunguzi wa tuhuma za kudukua mifumo ya kielektroniki ya Benki Kuu na kusababisha wizi wa shilingi bilioni 62, yani sawa na dola milioni 16.87, imesema wizara na polisi. Mwezi Novemba mwaka jana, waziri wa fedha Henry Musasizi alithibitisha kwa vyombo vya habari vya ndani kwamba akaunti za Benki Kuu zilidukuliwa na pesa kuibiwa. Sasa polisi na wizara ya afya wanasema wanaozuiliwa ni pamoja na afisa mkuu wa idara ya hazina ya wizara hiyo. Sasa baadhi ya maafisa kutoka ofisi ya mhasibu mkuu katika wizara hiyo waliitwa na kushikiliwa ili kuwezesha uchunguzi, Wizara ya Fedha imesema kwenye chapisho kwenye akaunti yake ya X. Sasa wizara haikutoa majina ya waliozuiliwa wala idadi yao. Hata hivyo, msemaji wa polisi Kituuma Rusoke aliambia televisheni ya NTV maafisa tisa wamezuiliwa na kusoma majina yao. Sasa gazeti la serikali la New Vision liliripoti kwamba wadukuzi wakijitambulisha kama taka walidukua mifumo ya IT ya benki ya Uganda na kuhamisha fedha hizo kinyume cha sheria. Mambo hayo kutoka Uganda, na Uganda wameweza kukamata bwana maafisa tisa kwa tuhuma za udukuzi na wizi wa dola bilioni 6 Benki Kuu. Mimi ni Musa Kizuri na hii ni Kizuri Digital.